Now, President William Ruto has challenged the leaders in the opposition to come up with alternative ideas to his if they plan to go head to head with him in the next general election, saying what is currently happening is mere noise. Speaking in Laikipia and Nyeri counties on his first of the 5-day tour of Mount Kenya region, the president continued to defend his broad-based government and why he part ways with his former deputy Rigathi Gachagua.
Mimi nitafanya yangu, wenye kuamua na walimu wa kusahihisha maneno ni nyinyi. Mtu ambaye hatakuwa amefanya kazi mumpeleke nyumbani. Ama namna gani jameni? Hata hawa wananisumbua na makelele makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Mwambie hawa wananchi, kilimo mtafanya nini? Barabara mtafanya nini? Sitima mtafanya nini? Matibabu mtafanya nini? Bure mtazunguka zunguka hapo, alafu mambo yenu itazama. Ama kama sivyo, si namna hiyo. Sasa hawa watu wajipange vizuri. Acheni makelele ya bure.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri. Ati sijui, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais.